Mzee Kikoti,
Ah, Messenger.
uhuru huisha baada ya utambuzi na baada ya kutambua kuwa uhuru si maamuzi.
Amani iwe juu yako Messenger.
Kwa nini unashindwa kutimiza oda ya Mungu wako na hali ya kuwa ulihitaji pesa ya haraka? Mzee Kikoti, ulichagua maisha ya kifo ili upate furaha. Ulichagua damu kumwaga za watu ili upate pesa. Nafurahi Mungu wangu anavyokunywa damu kwa watu waliowachagua, kuwapa utajiri na furaha ya muda mfupi hapa duniani, ikiwemo wewe Mzee Kikoti. Kwa nini unachelewesha hoda? Mzee Kikoti, hiyo kazi nitaifanya mimi. Ukiwa polini na uwindi, jua unawindwa. I have good day. Mkolea, ukijitazama kwenye kioo ukachukia unachokiona, utakilaumu kioo au utafurahia kujisoma?
Kama una lengo la kutaka kujenga, kuna sababu gani ya kuzunguka mbuyu? Hebu funguka.
Ilikuwa ni oda ya muda mrefu mno. Damu ya Kunambi kwa nini iko hai?
Messenger, kama niliweza kumtoa kafara baba yake na Kunambi, haka kasisimizi kadogodogo kalikobaki sio issue. Dakika moja tu. Kamwambie Grandmaster asiofu kwenye hilo.
Kikoti, ulihitaji pesa ya haraka. Ulikuwa na shauku ya mafanikio. Ulitaka kutanua kila mahala na jina lako liwe kubwa. Vyote umepatiwa. Kwa nini unashindwa kutii amri ya Mungu wako? Iliandikwa na ukakubali. Mungu wako anapokunywa damu, basi utajiri wako unaongezeka. Anachagua mtu anayemhitaji. Kwa nini unashindwa kumpeleka Epi? Kazi yako nitaifanya mimi. I have good day.
Pole sana ndugu yangu. Ingawa pole yangu si tiba ya maumivu uliyokuwa nayo hivi sasa, lakini naamini kwa kafara ya Happy maisha yataongezeka maradufu. Upande mmoja utatoa machozi, lakini upande mmoja utafurahi.
Asante sana, lakini kuna kitu kimenishangaza sana na sijaelewa kwa nini. Kwani wewe unamfahamu Kunambi?
Kunambi ninayemfahamu sio Kunambi huyo, bali ni baba yake na Kunambi huyo. Ni stori ndefu sana, na hata kwenye hiki chama ambacho umejiunga, kabla mimi kujiunga nilikuwa pamoja na baba yake na Kunambi. Kifupi ni kwamba ni mtu nayemfahamu sana sana sana, lakini sio kitu kwa sasa, kwa sababu tayari ni marehemu, na kwa mustakabali huu hata na huyu anatakiwa kuwa marehemu pia, maana damu ya Kunambi haitakiwi kubaki kwenye mgongo wa dunia.
Sawa, nimekuelewa, lakini kumtoa binti yangu inaniuma sana.
Mzee Kikoti, wahenga wanasema mtu mzima dawa. Hakuna ugonjwa unaotibika kwa utu uzima, bali ni matendo ya mtu mzima ndiyo yanayotibu baadhi ya majeraha na matatizo ya kimaisha. Maana yake ni kwamba mtaka cha uvunguni sharti uiname. Maumivu ya leo ndiyo furaha ya kesho. Mzee Kikoti, ondoa hofu kabisa. Pia hongera kwa kuvuka huu mkondo, maana ulikuwa mtihani mzito sana kwako na ungepoteza maisha yako kama sikumtoa kafara binti yako. Kwa hiyo hongera sana.
Ehe, afadhali nimekuona. Wanawake wabaya nyinyi. Haya, mlikuwa mnapata faida gani kumfanya mwenzenu vile?
Wewe mbona sikuelewi? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Usichokielewa kipi bwana wewe? Wewe hujui shoga yako amemfanya nini mwenzie?
Kafanya nini? Na wewe shoga yangu unamzungumza shoga gani?
Ni taarifa huna au unajizima data? Wewe hujui kama hapa mtaani kuna msiba?
Msiba? Wa nani?
Happy amefariki. Na inavyosemekana chanzo cha kifo ni shoga yako Amara. Upo bibi wewe?
Bibi wewe, naomba ututue. Wewe ulikuwepo alivyokuwa anamuua? Ulikuwepo? Na una ushahidi gani kama sisi tumemuua?
Happy amefariki. Na kifo chake ni cha utata. Yaani haiwezekani mtu haumwi kichwa, mgongo wala chochote aanguke tu ghafla afe. Shoga, mjipange. Tena mjipange vizuri, maana mtaa mzima unajua kama Happy alikuwa na ugomvi na Amara. Na chanzo alikuwa anamgombania Kunambi. Sasa basi, msiue watu kwa sababu ya wanaume.
Unanipotezea muda tu. Kwani asiyokujua kama wewe ni mbea hapa mtaani nani? Nyo. Kwenda.
Habari ndo hiyo. Hapo kwingine utajaza mwenyewe. Kama ulikuwa hujui ndo nishakupa taarifa hiyo. Tapambana na hali zenu. Mambo vipi?
Ah, safi. Nani?
Karen bwana.
Ah, Karen dada mzuri. Niambie Karen.
Safi. Mbona sijakuona msibani?
Msibani, msiba nani tena?
Hii nayo maajabu. Kwa ina maana wewe Mtu mpenzi wako na hujui kama amefariki.
Mpenzi? Mpenzi gani ambaye kafariki?
Kumbe unao wengi. Namuongelea Happy.
Wewe, hebu acha masiara bwana Kale. Kanitambua mimi naye tunaheshimiana eh? Hatujakuwa na utani hata siku moja. Utani wa kujinga sitaki kusikia. Mimi mpenzi wangu ni mzima tena wa afya. Ananipenda na mpenda pia, tafadhali. Utani wako wa kujinga naomba utoe. Acha masiara na kifo. Acha kabisa. Tutakosana sasa hivi. Naomba usizungumzie. Usiniambie hivyo bwana. Utani huo sipendi na sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki kabisa, kabisa sitaki.
Sijawahi kuwa na utani na wewe na siwezi kuwa na utani na wewe kwenye masuala kama haya. Happy amefariki. Na kifo chake amekufa ghafla tu kwa kuanguka.
Hapana. Epi wangu mimi. Na kama kweli atakuwa Amara. Atakuwa Amara. Amara atalipa kweli kama akafanya kweli. Amara atalipa. Atalipa Amara. Hapana.
Wewe kipofu, umekuja kufanya nini hapa? Kwa hiyo unataka kunisababishia matatizo hali ya kuwa hapa ndani kuna matatizo. Sasa nisikilize kwa umakini, naomba uondoke, isije ukaniharibia ugali wangu. Unaona hiki kibarua hiki? Wazazi wangu na wadogo zangu wote wananitegemea mimi kupitia hiki kibarua. Nakuomba uondoke.
Samahani. Samahani sana. Nimeshindwa. Nimeshindwa kuvumilia hii hali. Moyo wangu, akili yangu vyote vipo sawa. Nimeamua kuja mwenyewe ili mradi kupata uhakika kwa Epi wangu. Ni kweli Epi amefariki? Usinifiche tafadhali, niambie. Niambie.
Happy amekufa, na tena amekufa ghafla, na kifo chake kinamchanganya zaidi baba yake. Kwa hiyo amepagawa na ni mkali, na alishatoa tangazo kuwa hapa uhitajiki. Kwa hiyo nakuomba utoke, sije ukanisababishia matatizo, kwa sababu hapa ndani kuna matatizo na wewe mwenyewe matatizo kwangu. Yaani nimeambiwa sio muhimu kulinda vitu vya ndani, lakini jambo la muhimu wewe usiwepo hapa. Kwa amani tu, kwa amani nakuomba uondoke. Natarajia umenielewa. Siwezi nikakukuta tena hapa. Toka.
Uniachana Epi. Ulisema utakuwa na mimi milele mamangu. Ulisema utakuwa na mimi.
Mwacheni, msifanye hivyo.
Nisikilize mjinga wewe. Unapata ujasiri gani wa kuja kusema na mtoto mzuri kama huyo?
Mwacheni, nitawapa chochote mnachotaka, msifanye hivyo.
Hapana, Epi hapana. Epi, siwezi mimi, siwezi Epi, siwezi mimi kuishi bila wewe, siwezi mama yangu, siwezi mimi. Uniambia kuwa mimi na wewe basi. Usema milele mpaka mimi na wewe.
Hello Grandmaster.
Unajua wewe Haisam, unanifurahisha sana.
Nashukuru Grandmaster.
Nitakupa ukuu katika falme zangu.
Asante Grandmaster.
Kuna zawadi nitakuandalia, nafikiri itakufaa sana kijana wangu Haisam.
Nitakuwa mtiifu kwenye kiti chako cha mamlaka na sitavunja sheria yoyote ulioniambia niifanye. Nitakuabudu na kukutukuza. Wewe ndio Mungu wangu.
Nakupa kazi hii, kazi kwako itakuwa rahisi sana.
Nitaifanya my lord. Utukuzwe Mungu wangu. Kave,
Naam, Messenger.
hii ni oda kutoka kwa my lord. Anahitajika Kunambi apatikane kwa haraka. Hivyo basi, popote unapoishi, popote unapokaa, hakikisha unamfikiria Kunambi. Ni oda kutoka kwa my lord, anahitajika Kunambi kwa haraka. Unaweza ukaenda.
Sawa, Messenger.
Wewe ni nani?
Labda mimi nikuulize wewe, wewe ni nani?
Wenzako watoto wa Majikosti wananiita mtawa, yaani namaanisha mtawala. Huu mtaa wote wakiniona wanakunyakunya. Kwa hiyo usizanie unanitisha na huo mwili wako wa pilipili hoho. Hilo boksi tu bro. Kunambi yuko wapi? Hi, ku baba wake.
Umeniita, nimekuja kwa kuheshimu tu. Si unajua nina majukumu pale getini.
Kwa hiyo nakusikiliza.
Samahani Afande Nyandu. Naona huko ndani kuna watu wengi sana na sielewi shida ni nini. Na kuna kitu kinanitatiza. Nimesikia Madamu Hepe amefariki. Hivi kweli?
Hepi amefariki, na tena amefariki ghafla. Na alitoka damu puani na masikioni. Yaani ghafla tu.
Kwani kulikuwa na ugonjwa labda ambao unasumbuliwa? Maana mtu hawezi tu kafa ghafla ukaanza kutoka damu puani, masikioni. Inakuwaje hiyo?
Nimekuambia ghafla tu. Yaani kadondoka. Na ingekuwa ugonjwa ningekuwa najua mimi, maana mimi ndo mtu wake wa karibu ndani, tunaelewana naye. Madamu wangu alikuwa haumwi. Yaani haumwi kabisa.
Jamani. Hivi kumbe binadamu wabaya hivi. Yaani mimi na Hepi vilikuwa hivi. Lakini kwa hili imenuma sana. Ina maana mpaka binadamu tumefikia kufanyiana hivi kweli?
Tuachane na hayo. Nacho unaweza kunisaidia namba zako za simu? Si unajua hapa nipo getini muda wote na banwa bana. Kwa hiyo nataka hata mawasiliano yako. Na kipindi hichi kidogo nitakuwa free free kidogo. Kwa tuweze kuwasiliana. Kama utojali, lakini naomba tunisaidie kijana wa watu.
Kwa nini usifanye tu kazi yako iliyokuleta? Maana hiyo ndio itakupatia faida kuliko kudili na mimi. Mimi huniwezi babangu, mimi namba nyingine.
Mimi na wewe naamini tutaongea, tutaelewana. Tutaongea kwa moja tutaelewana. Mimi mtoto wa Kimakonde bwana, nipokee, pokee kwa moyo mmoja. Basi sawa, ngoja nikute majukumu yangu afu tutawasiliana, sawa eh? Ukiwa na tatizo njoo niambie, sawa?
Aya, haina shida. Hivi Amara amemuua kweli Hepi kwa ajili ya Kunambi? Mbona kama siamini? Ila lakini nitajua tu.
Oya. Oya, wakati nimeenda kumfuatilia Kunambi, nimekutana na mtu wa ajabu kinoma yani. Sijawahi kumuona kabla.
Brother, ni mtu gani huyo wa ajabu mpaka ukimbie kiasi hichi? Na wakati huku kitaa wote wanaelewa kwamba sisi ndo makingi.
Sikiza nikwambie, mimi mtu timamu na najielewa. Yule mtu wakati najaribu kuzungumza naye, nashangaa ghafla amepotea. Hii inawezekana vipi?
Hivi haujavuta bangi kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi kweli?
Nimevuta lakini ni kete mbili tu.
Basi hiyo ni akili ya bangi.
Sikiliza nikwambie, mimi kama kuvuta bangi nishavuta sana bangi, nishamaliza libogi zima. Siwezi kudata kwa kete mbili tu. Sikia nikwambie, yule mtu ni wa ajabu. Yaani shetani sio shetani, sijamuelewa hadi sasa hivi. Afu unaniona kama nimedata. Oya, mimi sijadata mzee.
Yaani hiyo michongo unayoleta sisi hata tuielewi. Hapa penyewe tulikuwa tunakuja mtaani kwako, tukapiga ile mishe Kunambi inabidi auawe, maana hela za watu tumeshakula.
Mchongo gani mnaosemea nyie? Mimi sifanyi tena hiyo kazi.
Oyo, unamuelewa huyu?
Mimi hata simuelewi, ukizingatia yeye ndo alitufuata mtaani kwetu akatuambia kuna mchongo mwanangu natakiwa tukauwe huko. Sasa nashangaa sasa hivi tumefika hapa afu naanza kutukataa sasa hivi. Na ukizingatia advance ya watu tushakula mjomba.
Brother. Yaani unaposema kwamba wewe huo mchongo huwezi ukafanya tena, sisi hatuelewi. Yaani hapa moja kwa moja hela za watu tumeshakula, inabidi mchongo tuupige. Inabidi tumalize kazi. Na kama vipi kama hutaki kupiga mchongo, basi sisi tunajikataa, pesa utadaiwa wewe.
Ah, kwa sasa hivi mnanikataa tena au sio? Sema baridi. Kwa vile hela tushakula, hakuna namna.
Huo ndo unyabi.
Kesho iliyokuwa njema inatengenezwa na leo. Nilimpenda sana dada yako Amara. Nilipambana kwa kila hali na mali ili niwe naye. Lakini aliweza kunisaliti. Akaweza kuniumiza. Baada ya hapo akarudi tena kwenye maisha yangu, lengo lake tena kuniumiza. Wakati tayari nilikuwa nishaipata furaha moyo wangu. Lakini bado tena kuishia hapo. Akaamua kuipoteza tena furaha yangu. Maua, naomba uniambie Amara yuko wapi? Mimi namtaka Amara, nataka Amara. Amara asinichukulie mimi kwa sababu kipofu sioni, siwezi kumkamata na kumpiga. Leo hii nataka nimuonyeshe Amara kuwa mimi ni mwanaume. Aweze akafanya ujinga mbele yangu nipotezea furaha yangu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mimi sio mdhaifu kiasi hicho. Sio mdhaifu kabisa, sio mdhaifu. Tafadhali, naomba nipeleke kwa Amara. Nipeleke. Nipeleke Maua.
Mimi ninavyomfahamu dadangu Amara, hawezi kufanya kitu kama hicho. Hawezi kumuua Epi. Amuue kwa kosa gani? Kamfanyia nini mpaka amuue?
Humjui. Umjui Amara wewe. Umjui Amara. Humjui, mimi ndo namjua Amara vizuri. Amara ashakuja na mwanaume mbele yangu. Akasema mimi sio mwanaume wake, akanikataa. Na akaja tena kwenye maisha yangu. Akasema hawezi kuniacha nikawa na Happy. Lazima apambane vita na Happy. Nadhani yeye ndo kafanya kila kitu. Maua, nipeleke kwa Amara.
Kunambi, acha kusikiliza maneno ya watu. Sawa. Pole kwa msiba.
Maua. Nipeleke kwa Amara, Maua, nipeleke kwa Amara mimi.
Naomba niambie, ulikuwa unazungumza nini na Kunambi?
Unajua nini Nachi? Mimi simuelewi Kunambi. Kanisimamisha pale, analalamika sana. Eti dada Amara kamuulia mwanamke wake. Wakati ni kitu ambacho sio cha kweli kabisa.
Msikize nikwambie. Amara ni dada yako. Vile vile Amara mimi ni rafiki yangu. Hivi kwa kuangalia tu, hebu naomba niambie tu kweli. Amara kweli amemuua Happy? Kwa sababu Happy amekufa ghafla. Damu zinatoka puani, zinamtoka sijui mara sijui masikioni. Afu vile vile Amara alikuwa na ugomvi na Happy. Kwa hiyo tu naomba niambie ukweli.
Hawezi fanya kitu kama hicho. Na wewe Nachi, Amara si rafiki yako? Kwa hiyo unaamini anaweza kufanya kitu kama hicho?
Mimi siamini. Alafu sisi ni binadamu. Leo unaweza kuwa binadamu, kesho kuwa mnyama. Kwa hiyo mimi hata sijui. Ila naomba tu niambie Amara yuko wapi?
Yuko nyumbani ila anajiandaa kuondoka.
Ataka kuondoka? Anaondoka bila kuniaga mimi, anaenda wapi?
Anaenda kwa mjomba. Kwani huoni msala huu?
Hebu naomba nipeleke. He, Amara. Unataka kuondoka bila kuniaga? Hivi unafikiri mimi utaniweka kwenye wakati gani? Yaani kwenye matatizo yako unanifuata nikupe ushauri. Afu leo natokea safari unaondoka bila kuniaga. Kweli? Aya, tuachane nayo. Naomba tu niambie shoga yangu. Hivi kweli kwenye hili janga umehusika hujahusika? Niambie tu, usinifiche.
Hivi Nachi, unaongea upuuzi gani wewe? Hivi
Hivi kwa kunitazama tu mimi naweza nikamuua mtu kweli? Hiyo ni ahadi yake tu imefika. Na hayo maneno yote yanaongelewa kwa mitaani. Mimi mwenyewe nashangaa. Sihusiki na chochote kile.
Hebu niambie ukweli, mimi ndo shoga yako. Umeua hujaua?
Nachi, unajua unanivuruga eh? Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa. Na yaani na wewe unazidi kunivuruga. Yaani hadi hata wewe unashindwa kuniamini kweli Nachi?
Kwa nini unataka kuniambia hujafanya?
Nachi, sihusiki kwa chochote kile. Please rafiki yangu, naomba nisamehe sana kwa kutaka kuondoka bila kukuaga. Ila kwa haya tu ambayo yametokea mtaani, yani nimechanganyikiwa. Hapa unaponiona naenda zangu kwa mjomba, nikatulize akili yangu kidogo. Mambo yakikaa sawa nitarudi.
Aya, safari njema.
Mimi nafikiri bajaji imeshafika. Tutaonana siku nyingine.
Kwa hiyo mizigo nakusaidia unabeba mwenyewe?
Usijali. Bye.
Mm, mm. Naona kama ndoto kile nachokiona. Na si ulisema mpaka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha. Moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Ah.
Epi, ulisema ukifa tutakufa wote mama. Ulizungumza kwa hamna kama mimi hamna. Ukitaka kufa utanitaarifu mimi, tutaondoka wote. Sasa siwezi kuvumilia hii hali mamangu. Mawazo yako yanajia sana kichwani mwangu mama. Siwezi mimi. Ni bora ungesema tuondoke wote. Unaniacha katika hali gani sasa? Bora ningetangulia mimi ningekuacha wewe. Moyo wangu, epi moyo wangu mimi, epi muondoka bila taarifa, epi kwa nini mimi, kwa nini mimi? Ina maana sihitajika kuwa na bahati mimi? Hapana. Huwezi kuondoka wakati mimi nakupenda mama. Epi, hapana. Ina haja gani sasa mimi ya kuendelea kuwa duniani wakati na hali niliyokuwa nayo? Sina macho, sina chochote, sina maisha mazuri. Why mimi? Kwa nini mimi?
Aisam, unajisikiaje kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia?
Ina maana wewe ndo sauti ya Pete? Ah, Mbona Mungu wangu ameniambia niwe na tahadhari na wewe, na hali ya kuwa na kuona hata kiganjani kwangu haujai. Aise, basi huu ndo muda mwafaka wa mimi kutimiza kazi ya Mungu wangu, niimalize niende nikaishi vizuri kama alivyoniahidi.
Huu ugomvi wangu haukuhusu wewe, unamhusu huyo unaoita Mungu wako.
Oh, sasa leo ndiyo nitakuonyesha kwamba huu ulimwengu wote inabidi sisi ndo tuutawale. Nafikiri mimi nitachoona kitu cha msingi, maskini wote inabidi wawe watumwa, kwa sababu ni wavivu wa kufikiria na wanapenda sana kulala. Nafikiri huu ndo muda mwafaka wa mimi kutimiza dhamira aliyokusudia Mungu wangu. Naamini atafurahi sana kwenye kiti chake cha enzi. Ngoja nikuonyeshe sasa.
Acha vita ianze sasa. Pumbavu, mimi sihusiki kirahisi rahisi.
Nini hiki? Ha? Siamini.
Sikilizeni, nimewaamini sana na ndio maana nikawateua nyie kuwa pamoja na mimi. Mnaiona hii kafara? Ninafanya hivi kwa sababu nataka nipindue kiti. Ndio maana natoa damu kama hii. Sasa ole wenu, ole wenu Grandmaster aje kujua. Unajua nimewaamini kwa maana mnatakiwa muwe na siri. Sawa sawa. Natoa kafara kwa sababu naitaka ile pete. Haiwezekani. Nani Grandmaster? Yeye atupangia sisi kila siku. Lazima nikalie kiti. Narudia tena, sitaki mtu yoyote ajue hili, iwe ni Grandmaster, Mkolea au Messenger. Ole wenu atakayethubutu kunyanyua mdomo wake kuhusu hili, nitamtoa kafara kama mwenzenu hapa. Hii ni siri kubwa sana, na wakabidhi itakuwa vifaa vya shika shika. Sasa tunasherehekea pamoja.
Ah.
Kunambi.
Wewe ni nani? Na mbona unacheka hivyo?
Nimefurahi sana kukuona Kunambi. Ila nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nimefuata pete na hiyo pete ni ajabu na wewe ndio unayo.
Unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Unamaanisha nini kusema pete ya maajabu? Na pete ya maajabu sijui na sina pete aina yoyote ile.
Kunambi, mimi sijaja hapa kupoteza muda. Kilichonileta hapa ni hiyo pete tu. Na endapo hiyo pete kama usiponipatia, basi maisha yako yatakuwa ni hatarini zaidi. Naomba hiyo pete.
Sasa mimi nakupatiaje pete kati sina? Mimi sijui kuhusu pete. Yaani mimi pete sina na sijui ipo wapi. Na kwanza naona niambia pete ya maajabu. Mimi sijui jamani. Sasa mimi pete naijulia wapi na wala mimi naitoa wapi? Sijui mimi. Sasa mimi sijui chochote jamani. Mbona mnanichanganya mimi jamani? Sijui. Mimi sijui chochote. Mara pete mara mimi sijui. Ningeona najua si ningekupa sasa mimi pete ya nini sasa mimi? Mimi pete ya nini? Ningekupa sijui. Sijui bwana. Sipendi aka. Mimi sijui pete ipo wapi. Na sijui sina. Ningekupa nini sasa? Mimi kitu sina nakupaje? Mimi pete sijui na sina. Sasa mimi kwangu ya kazi gani? Au naenda kumvalisha nani hiyo pete? Na kama ipi mwenyewe kashakufa, sasa mimi ya nini? Sijui bwana.
Sasa kama unataka kunipatia hiyo pete, acha nikuoneshe. Kikoti, Messenger alinipa kazi ya kumtafuta Kunambi kwa hali na mali, na akaniambia kwamba nimtafute iwe ni mchana au usiku. Lakini leo wakati nilifika nyumbani kwa Kunambi, na akasema pete hana, lakini Messenger aliniambia pete Kunambi anayo. Nilipojaribu kumshika Kunambi kwa nguvu, nilijikuta napigwa shoti na nguvu zangu zikaanza kuisha, na nikamwachia hapo hapo, kisha nikaondoka. Sasa mzee Kikoti, ujio wangu ulionileta hapa kwako, nilitaka ongee na Melody aniongezee nguvu, maana nahisi nguvu zangu zimeshapungua.
Kunambi. Nani Kunambi? Mtoto mdogo yule. Eh? Hizo nguvu anazitoa wapi? Ana nguvu gani Kunambi? Eh? Sasa nisikilize. Unatakiwa uende haraka sana kwa Grandmaster. Mwambie kuongeza nguvu. Baada ya hapo nenda kwa Kunambi. Kama itashindikana na hii, rudi kwangu mimi. Mimi ndo mzee Kikoti. Hatuwezi kushindwa na Kunambi, mtoto mdogo haoni macho. Anakushindaje? Eh? Kama messenger amekwambia pete iko na Kunambi, unashindwaje kuipata? Tusifanye masiara katika hili. Oh, tusije tukadharau mwiba guli kaota tende. Tufanye haraka sana tuipate pete. Sasa tekeleza haya niliyokuambia.
Kitu ambacho mimi nakizungumzia hapa usije ukapuuzia. Pia ninahisi pia Kunambi atakuwa na nguvu za ajabu, na ndio maana nilishindwa kuweza kumzuru.
Hapana, nina wasiwasi na nguvu zako. Fanya kama nilivyokuagiza.
Haina shida, Nitafanya hivyo kama ulivyoniambia.
Karen, samahani sana rafiki yangu kwa kukusumbua, lakini kuna jambo moja nilitaka kuja kuzungumza na wewe kwa sababu pale ninapokosea una tabia kunipa ushauri mzuri sana rafiki yangu. Unajua kwa sasa hivi mimi naona kama nimezidi kuchanganyikiwa, kwa sababu leo kuna mtu alikuja nyumbani pale ambao sikuweza kumfahamu ni mtu gani. Akaanza kuniambia kuwa sijui mimi namiliki pete ya maajabu na yeye anaitaka pete ya maajabu, na nisipompa hiyo pete ya maajabu basi anaweza akanifanya kitu kibaya sana. Na baada ya hapo mimi nikamwambia pete sina na sijui pete ya maajabu anamaanisha nini. Yule mtu akaweza kunikaba shingoni mwangu, alitumia nguvu kubwa sana. Baadaye nikaona kaweza kuniachia, sikujua kaenda wapi. Kwa jambo kubwa ambalo limenifanya nionane na wewe, yani namaanisha kuwa uweze kuniambia kama ushakusikia masuala ya pete ya ajabu, kwa sababu mimi sielewi.
Kwa ninavyosikia hiyo pete ipo, na inasemekana hiyo pete inamilikiwa na majini. Sasa sijajua ni kwa nini wamekufuata wewe kukudai hiyo pete. Na nikikuangalia pia sioni kama unaweza ukawa unamiliki hiyo pete kwa jinsi ulivyo.
Sasa wewe umesema pete inamilikiwa na majini. Sasa kwa nini unanifuata mimi? Mimi sio jini, mimi ni binadamu tu wa kawaida ambao naendesha maisha yangu mimi mwenyewe mtaani. Kwa nini wananifuata mimi? Waende baharini huko wakatafute majini ili mradi wazichukue hizo pete. Unajua mimi kwa sasa hivi wananichanganya sielewi. Kuna wakati nikikaa hivi mpaka mimi moyo wangu unaniuma, sijui nimewakosea nini. Kwani mimi ni jini jamani? Mimi ni binadamu tu wa kawaida jamani, wanapenda kunitesa mimi kwa nini?
Wao sio wajinga kufuata wewe. Ninachokushauri ni wewe kuwa makini, kwa sababu kama wameanza kukufuatilia na hali ulionayo, ina maana unapambana na viumbe ambao huwaoni. Kama utaipata hiyo pete, ni bora uniletee mimi, maana mimi nina uwezo wa kuona. Kidogo itakuwa nafuu kwangu kupambana na watu kama hao. Ushauri wangu ni huo, kuwa makini sana.
Sasa pete nikuletee wewe. Sijui nikiiona naionea wapi? Nitaipata wapi?
Ushauri wangu ndio huo nilokupa. Fikiria na ufanyie kazi.
Hapo sawa, mimi nimekuelewa. Asante sana kwa ushauri wako. Asante sana Karen. Lakini naogopa mimi.
Pole.
Asante.
Unajua kwa nini nakukaba we boya? Nimesikia mara amerudi tena upande wako. Hivi unajua ni vitu gani nimepoteza kwake? Unajua ni muda gani nimepoteza kwake? Amara ni mwanamke wa ndoto yangu. Si umenielewa? Alafu wewe unaingilia kati. Sasa sitojali kama unaona au hauoni. Nitakachokifanya nitakunyofoa nyofoa hiyo mimacho yako we boya. Wewe nyau wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Kaa mbali na mwanamke wangu, la sivyo nitakukata hicho kichwa chako.
Samahani brother, kwa sababu sauti yako sio ngeni kwangu. Nakumbuka mara ya kwanza Amara alinikutanisha mimi na wewe tukaweza kuzungumza. Kwa wewe ndio mwanaume bora kwenye maisha yake na sio mimi. Alinikataa tena mbele yako. Leo hii unavyoniambia kauli kwenye maisha yangu unanichanganya. Ni kweli Amara alikuja kwangu na akaniambia kuwa ananipenda sana na anataka turudiane na kuwa tusahau kila kitu kilichopita nyuma. Na wakati huo ambao alinifuata nilikuwa mimi tayari nishaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine. Kwa hiyo nikashindwa kumpa nafasi, na mpaka sasa mimi naendelea kumtafuta Amara kama wewe unavyomtafuta. Mimi sina mahusiano naye, lakini Amara kuna kitu kikubwa amekifanya kwenye maisha yangu, kampoteza mwanamke ambaye nampenda mimi. Kwa hiyo sasa, yaani unavyokuja kuniambia hivyo, mimi unanichanganya na unanionea bure, niache mna maisha yangu.
Unaniona mimi boya eti? Hivi unaona akili yangu inashawishiwa na ngonjera zako?
We paka shume, nitakuja kukufanya kitu kibaya. Siauoni. Nitakuja kukata na miguu sitembee. Kaa mbali na demu wangu, mshenzi mkubwa.
Ewe nyanda, ewe nyanda, ewe nyanda. Kwandija lelo, kwandija lelo, kwandija lelo. Utizofunya siri jangu, funya siri jangu, funya siri jangu numu. Ulofunya tu, ulofunya tu, ulofunya tu. Unakufa, kufa, kufa. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Kutoa siri za ndani, siri za ndani, siri za humu ndani, za humu ndani, za humu ndani. Ukitoa siri tu, ukitoa siri tu, ukitoa siri tu. Umauti unakufaa, unakufaa, unakufaa. Na wewe utakuwa unazunguka humu ndani, humu ndani kama sisi, kama sisi. Jaribu tu kutoa gwambala lako hilo, kutoka nje, kutoka nje, kutoa siri, kutoa siri. Kimekulamba, kimekulamba.
Mungu wangu, uliniahidi ukiniambia hakuna kiumbe yoyote ambaye mwenye nguvu kuzidi mimi. Uliniambia hakuna kiumbe yoyote hapa duniani ambaye naweza nikasimama naye na akaongea lugha moja na mimi. Uliniambia kuwa na uwezo wa kuua. Uliniambia pia nina uwezo wa kufufua. Kwa nini mtoto mdogo kama yule ananizidi mimi nguvu? Au wewe ndio sababu? Au wewe nguvu ulionipa mimi ndio umempa yule? Na aliyakuwa umeniambia niue, unafurahi ukinywa damu za watu. Kadri ninavyozidi kuua, mimi ndio nguvu zangu zinaongezeka. Hili limeniumiza sana sana. Mungu wangu, mimi mbona bado nakuabudu na nakupenda sana. Kwa nini unifanyie hivi Mungu wangu? Niambie sababu ni nini mpaka unaamua kunifanyia hivi Mungu wangu? Sema.
Haisam mwanangu, pete imetengenezwa na miungu tisa, na yule mtoto ndiye amekabidhiwa hiyo pete, amtafute mtu atakayeweza kuimiliki. Haujashindwa na mtoto, umeshindwa na miungu tisa ambayo wanailinda ile pete, na hao ndio wameisimika. Wala sijampa nguvu mwanangu.
Ina maana kama pete imetengenezwa na miungu tisa na imesimikwa kiasi hicho, inawezekana vipi sisi kuipata? Kama tusipoipata tutaangamia wote.
Hakuna kiumbe chochote cha nguvu zetu kitaweza kubakia, na ndio maana nasisitiza pete ipatikane kwa wakati. Haisam, huu sio muda wa kulia mwanangu. Huu ni muda wa kutafuta namna ya kuipata pete kabla hajaishika Kunambi.
Kwa hiyo hiyo pete ni nani anayemiliki kwa sasa? Mbona nimesikia kuwa ni Kunambi ndo anayemiliki hiyo pete, na nataka nijue huyu mtoto alionizidi mimi nguvu ni nani?
Pete bado inamilikiwa na miungu kwa sasa, haimiliki Kunambi. Huyo mtoto ndani yake kuna nafsi ya Mungu wa kwanza, Na ndio maana amekuzidi nguvu. Hauwezi kumwingilia hata kidogo, hata kidogo.
Aha. Naomba unisamee Mungu wangu kwa kukufuru, kwa kukushusha. Natumaini umenielewa na msamaha wangu hautonihukumu. Nipo tayari kusikia oda kutoka kwako.
Wala sikuhukumu mwanangu. Najua wewe ni dhaifu sana, dhaifu wa mwili pamoja na nafsi. Nenda kaifuatilie pete.
Sawa, nitalitekeleza my lord. Kavidi,
Na messenger.
haukunipa taarifa yoyote ya Kunambi.
Ni kweli messenger, hakuna taarifa yoyote niliyokupatia, lakini nilikuwa nipo katika utaratibu wa kukupa feedback. Pia nilifika Kunambi, nilifanikiwa kuonana naye na nilipojaribu kuongea naye kuhusu swala la pete alikataa kata kata, na nilipojaribu kumshika Kunambi kwa nguvu nilipiga shoti na nikasikia kabisa nguvu zangu zinaanza kupungua. Nikamwachia hapo hapo na kisha nikaondoka.
Kuna siri siwezi kushare na dunia, itabidi ibaki kuwa moyoni mwangu. Kavidi,
Na messenger,
moyo unapopokea vitu vingi huwa kuna kawaida unajaa. Kadi inavyozidi kupokea vitu vingi huwa unazidi kujaa, unajaa, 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 unazidi kujaa, unakuwa mkubwa, unazidi kujaa, mwisho wake unakuwa ni nini?
mwisho wake unapasuka.
Siwezi nikakujaza vitu vingi sana moyoni mwangu, kwa maana hii imeshakuwa ishu kubwa Pete. Leo nakuagiza mfuatilie Kunambi popote anapokwenda, popote anapokaa, kisha unipe taarifa haraka iwezekanavyo. Endapo utapomuona Kunambi yuko peke yake, nitadili nayo mimi Pete.
Sawa messenger, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Mjomba Kunambi, unafahamu vipi kuhusu pete ya maajabu?
Hapana, sifahamu kitu chochote kuhusu pete. Ni hadithi tu za kusadikika. Lakini mjomba, kitu ambacho kinachonishangaza, kuna mtu siku mbili zilizopita alikuja hapa nyumbani na akaniambia kuhusu pete ya maajabu eti ninayo mimi. Mimi nikamwambia sina, sijawahi kuisikia. Mwisho wa siku yule jamaa alikuja alinikaba, nikashangaa ameniachia. Aliponiachia akaondoka. Labda wewe mjomba unafahamu nini kuhusu pete ya maajabu? Naomba uniambie kama wewe unajua kuhusu pete ya maajabu. Kwa sababu yule jamaa anaonekana ni mkali sana.
Hii pete hatakiwi kugusa mtu yoyote zaidi yako wewe. Huu muda natakiwa kukabidhi hii pete. Lolote litatokea lisiwe ajabu kwako.
Mjomba bwana, aya nikabidhi mjomba haraka kwa sababu mwenyewe ni mkali.
Ili mradi nikionana naye nimkabidhi tu pete yake mjomba. Haya nipe nimpe.
Hii pete ni kwa ajili yako, usimkabidhi mtu yoyote.
Sawa nipe mjomba. Mjomba, hii mbona ya moto hivyo? Ah, imeniunguza.
Nahitaji kumwelezea kijana mmoja anaitwa Dani. Dani ni kijana mtundu na mkorofi sana nyumbani kwao. Alikuwa akikosea huwa kimbilio lake la kwanza kuomba msamaha. Siku moja Dani aliwasha moto nyumbani kwao. Moto ukaanza kupepea na kuwa mkubwa. Kila akijitahidi kuuzima ule moto alishindwa. Mwisho siku akaona bora akimbie, atarudi asubuhi kwa ajili ya kuomba msamaha. Na aliporudi asubuhi alikuta nyumba yote imetetea kwa moto, na hata aliyokuwa anawategemea kuomba msamaha nao wametetea kwa moto hivyo hivyo. Acha nitoke huko. Mkolea, Kikoti, unadhani hitimisho la pete ni nini? Labda nianze kwako Mkolea.
Nilitulia kwa muda mwingi sana nikisikiliza hadithi yako. Niliamini kwamba ni hadithi ambayo yenye mantiki kwenye hiki kikao, lakini sikutarajia kama ingekuwa na mwisho mbaya wa namna hiyo. Hadithi ya Dani inahusiana nini na pete? Na ina mantiki gani kuhusu kikao hiki?
Mkolea, uwezo wako wa kufikiria ni mdogo mno, na kimbilio lako ni kuomba msamaha. Wewe ndio chanzo. Kwa nini damu ya Kunambi inaishi mpaka sasa hivi? Hili lilitabiriwa, na ndio maana pete inatusumbua. Labda ngoja nikwambie kitu. Utanijibu nini kama nikikwambia kwamba pete inabidi imilikiwe na Kunambi?
Messenger, unajua unazunguka sana. Sisi tunachohitaji ni pete. Unavyotuona hapa tunapambana kuitafuta pete. Utatuambiaje pete kuna Kunambi? Kunambi ni nani? Eh? Haiwezekani pete kana Kunambi. Lazima pete tuimiliki sisi. Na tumeshaweka juhudi kubwa sana kwa ajili ya kuitafuta pete. Kwa nini mnafanya hivi?
Kikoti, Mkolea, pete imetengenezwa na miungu 9. Wameisimika ile pete, na ile pete inamhitaji mtu mwenye huruma na roho nzuri. Imemchagua Kunambi, na ndiyo damu iliyokuwa hai kwa sababu ya upumbavu wako wewe. Ilibidi muda mrefu ile damu ife, alafu unakuja kumuongelea Dani. Dani si ndo wewe hapo? Shenzi, pumbavu.
Mama, napitia kipindi kigumu sana, kipindi kigumu mno. Inafikia wakati na kufuru Mwenyezi Mungu, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi.
Na ndugu yangu, lakini mpaka sasa simjui ndugu yangu ni nani. Mama, ona sasa mama.
Angolile binti yangu, pole sana. Ninayaona unayoyapitia kupitia macho yako. Naona jinsi gani unavyojisikia. Lakini nikuahidi kitu. Hakuna maumivu yasiyo na mwisho.
Baba, naumia, najisikia vibaya.
Naelewa. Na ninakuahidi nitayabeba maumivu yako na nitahakikisha namtafuta ndugu yako. Nakuahidi hilo. Nenda nyumbani. Tutakuja kuongea vizuri nyumbani. Ila kuwa na amani tafadhali.
Baba, najihisi niko mpweke, najihisi niko peke yangu baba. Sina ndugu yoyote zaidi yako. Ni mtu wa pekee ninayekutegemea ni wewe kwa sasa. Ona sasa.
Mkolea, mbona sikuelewi? Huyu ni nani?
Hii inaitwa kula na kipofu. Unajua Messenger ni kijana mdogo sana anayejifanya ana akili. Kwenye hii vita tusipotuliza vizuri akili zetu, mimi na wewe ndo tutakayekula hasara. Huyu ni ndugu yake na Kunambi.
Ndugu yake na Kunambi? Mbona umenificha kwa muda wote kuniambia kama Kunambi na ndugu yake?
Mzee Kikoti, hatuwezi kukimbia kwa kasi tunayoitaka sisi. Badala yake tutakimbia kulingana na uwezo wetu.
Aha. Kama Mkolea aliweza kumtoa babake Kunambi na ndugu yake Kunambi anaishi naye anamfahamu na akanificha kwa muda wote huo, huyu anaweza kanitoa hata mimi. Sasa natakiwa nimuwahi mapema sana. Hatakiwi kuendelea kuishi huyu Mkolea.
Kama nikimchelewesha huyu mzee anaweza akaniondoa huyu, maana naonekana anajaribu sana kunichimba chimba. Natakiwa kumwahi mahala tu baada ya kuipata pete.
Nisikilize wewe kitoto kichawi. Kukaa kwangu kimya usifikiri kuwa na kuogopa. Kukaa kwangu kimya nimeweka mipaka. Hivyo basi, unavyoendelea kunifuatilia unaipandisha hasira yangu. Mimi sio kiumbe mdogo. Nitakufanya kitu kibaya.
Nisikilize wewe unaabudu pesa. Mimi sio kiumbe wa kawaida. Nitakufanya kitu kibaya utapoendelea kuifuatilia pete. Umenielewa?
Wewe unajikuta nani wewe? Eh? Eti wewe unajikuta nani? Aha. Kumbe unahitaji vita na mimi? Ama zangu ama zako. Nitapambana mpaka pete nitaiweka kwenye kiganja changu. Na endapo nitaiweka kwenye kiganja changu, na hakikisha hii dunia yote inakuwa chini yangu mimi. Alafu Inatakiwa ujue kitu kimoja. Upepo unapovuma, huu upepo unapovuma vu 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 vu, mashariki, kusini, kaskazini, magharibi, unapovuma huu upepo ndo nazidi kukaribia kuipata pete. Siogopi kitu chochote kutoka kwako wewe.
Hauwezi kupigana vita na mimi kwa sababu mimi na huyo Mungu wako hatuingiliani hata kidogo, maana najua uwezo wangu. Nakufanya wewe kama ngao tu. Sasa ingia kwenye 18 zangu, nitakufanya kitu kibaya.
Eti nini? Yaani mimi unanipa onyo? Amepotea, amepotea. Ah, amepotea.
Angolile binti yangu, ninayaona unayoyapitia usoni mwako na sidhani kama unastahili, lakini kwenye uhalisia wa maisha yetu tunahitaji kukubali nyakati tunazozipitia, haijalishi tutapitia nyakati nzuri ama nyakati mbaya. Hata hivyo, kuna jambo nataka nikwambie.
Ni kitu gani hicho baba? Mbona kama kuna kitu unanificha? Nimekuwa sasa, nimekuwa binti mkubwa. Nahitaji kufahamu kila kitu kwenye familia yangu.
Kuna kitu kimoja ambacho kinanipa wakati mgumu sana, na ndiyo kitu ambacho kimenipa ukakasi kwa muda mrefu kutokwambia hii siri. Kaka yako anakuchukia sana, na kila anapojaribu kutaka kukukutanisha naye moyo wangu unasita.
Mbona mama yangu siku zote ananiambia kuwa kakaangu ananipenda? Hakuwahi kunichukia. Na kwa nini anichukie? Wakati tangu nizaliwe hajawahi kuniona. Nitafurahi sana nikimuona kakaangu. Kweli nimeishi kwenye nyumba hii upweke kabisa. Kumbe ninaye ndugu yangu na siku zote unamjua, alafu umekaa kimya tu. Kwa nini usiniambie baba? Wewe unafikiri mimi najisikia vizuri?
Angolile, binadamu tunabadilika sana. Kuna wakati tunabadilika kwenye nyakati ambazo hazitabiriki na wala hazitambuliki. Sura aliyoiacha mama yako kwa kaka yako sio sura aliyokuwa nayo hivi sasa. Lakini yote kwa yote nitakukutanisha naye.
Nitafurahi sana dadi.
Usiniue.
Wewe nani? Happy. Happy mama.
Unaogopa nini? Unaogopa nini na wakati haya ndio maisha ulionichagulia kuishi? Baba mbaya sana wewe. Na nimegundua kwamba pengine hata wewe ndio uliosababisha kifo cha mama yangu. Ukanipeleka ughaibuni kwenda kusoma ili umuue mama yangu. Na ulivyokuwa hauna huruma, umeamua kuutoa uhai wangu bila kunionyesha hata kaburi la mama yangu. Na kuahidi utalipia, hata kama sio kwa sababu yangu mimi, ni lazima ulipie damu ya mama yangu. Sipo duniani, lakini roho yangu inakufuata popote ulipo. Ni lazima ujutie.
Vipi bosi? Uko sawa kweli?
Hamna shida. Hamna shida yoyote. Niko sawa. Hamna shida, mimi niko sawa. Niko sawa. Mkolea, mimi kuna jambo nashindwa kulielewa na sijajua kwa nini linatokea. Kuna vitu naona vinaendei sawa kabisa na sijajua labda ndio utaratibu wenu ama ni vipi. Nakumbuka mwanangu tulishamtoa kafara, lakini kwa nini namuona na anakuja mpaka nyumbani?
Hilo ni kosa lako na upumbavu wako mzee Kikoti. Jukumu la kumtoa kafara Happy lilikuwa ni la kwako. Kwa roho yako ya huruma ukamlazimisha Messenger kumtoa kafara Happy. Kinachotokea ni nini? Happy anatoka kuzimu kuja kufata huruma yako. Maana yake ni lazima akufate kwa sababu wewe ndio kimbilio lake pekee lililobaki. Laiti ungemtoa kafara wewe mwenyewe asingekufata. Sasa sijui unapojaribu kulalamika na kusema kuna kitu ukielewi, usichokielewa kitu gani?
Sawa, hiyo imeshatokea. Sasa sijui nitafanya nini hapa, manake nimeshafika mwisho wa mawazo yangu.
Mzee Kikoti, naweza kukukumbusha kitu kimoja. Unajua ni kwa nini wahenga wanasema mtu mzima dawa? Ukiuliza kwa nini ufanye wakati tatizo ni la kwako wewe, unahitaji nani akusaidie? By the way, njia ya kupita ni moja tu, ni kumkataa Happy. Usipomkataa Happy, ni kweli atakutoa roho. Narudia, usipomkataa Happy, usipomuonesha kwamba wewe na yeye ni vitu viwili tofauti, unakufa mzee Kikoti. Nadhani utakuwa umenielewa,
Sawa, nimekuelewa, lakini sina namna.
na hauwezi kuwa na namna. Unatakiwa kufanya hivyo mzee Kikoti ili kunusuru maisha yako. Kinyume na hapo, mbio zako zote zitaishia sakafuni.
Hii ni nini? Au nimekufa mimi?
Haujafa Kunambi, kwa sasa unaona, na hiyo ndo dunia iliyojaa wabaya wengi kuliko wema. Una kazi kubwa sana Kunambi, ilinde hiyo pete, maana ndio sababu ya wewe kuona.
Oh, Mr. Kunambi, habari yako?
Salama. Sijakufahamu wewe ni nani, na hata sauti yako ni ngeni kwangu. Sikuwahi kuisikia hapo kabla.
Kwa majina naitwa Haisam Ashim Salum Kibindu. Ni rafiki yako mpya kwa sasa.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Kunambi Ali Abduli Selemani Mgongo. Hayo ndio majina yangu yote.
Nimefahamu sana kukujua. Kunambi, unajua nimezunguka kote sikupata kuona rafiki mzuri kama wewe. Mimi ni mgeni maeneo haya na nimekuwa nikikufuatilia sana tangia nilivyohamia maeneo haya. Nikaona wewe ni rafiki bora sana katika maisha yangu na tunaendana mimi na wewe. Labda nikwambie kitu kimoja. Nimejifunza kitu kimoja kati nasoma. Unajua ukichagua kuwa nguruwe hauwezi ukadai na mabawa. Amini Kunambi, ukichagua kuwa nguruwe utachimba miogo na pua yako, mabawa atapewa ndege, kwa sababu ndege ndio aliochagua mabawa, alichagua kuwa juu. Mimi naamini kama nikiwa karibu na wewe tutakuwa juu wote. Au unaogopa Kunambi?
Ni kweli nimefurahi sana kuonana na rafiki mzuri sana siku ya leo. Naamini nikiwa na wewe nitajifunza vitu vingi sana kwenye maisha yangu, kwa sababu siku zote kesho iliyokuwa njema inatengenezwa na leo. Na imani wewe ni rafiki mzuri sana kwangu.
I have a good day.
Sikiliza Mkolea. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Kwa sababu kwa haya mambo unayoniletea siwezi kuyavumilia. Sasa nisikilize. Kama pete nitaitafuta kivyangu, kwa sababu wewe tayari nishakuona ni snitch. Wewe sio mtu mzuri hata kidogo kwangu.
Naona umeniwahi mzee Kikoti. Njia unayofikiria kuipita hivi sasa, mimi nilikuwa naifikiria muda mrefu sana. Sioni sababu ya kuwa na urafiki na mtu wa aina kama yako. Kama ulishindwa kufata masharti ya kumtoa kafara binti yako wakati ulikula kiapo wewe mwenyewe, wewe sio njia yangu. Na kuanzia sasa sahau urafiki na mimi.
Haiwezekani Mkolea. Yaani mimi nakuota kila siku na nikimbiza na panga. Unataka kunilisha nyama mbichi? Sikiliza wewe. Huwezi kunifanya mimi kama ulivyomfanya babake Kunambi. Mimi ni mjanja, mtoto wa mjini. Sikiliza. Hayo yote uliyoyapanga kwangu yasitishe mara moja, la sivyo yatakurudia mwenyewe.
Kikoti, kama umeamua kuingia vitani, hauna sababu ya kutumia silaha ya maneno. Tumia vitendo. Si umeamua kuingia vitani na mimi? Sawa.
Hicho unachokitaka nami nakihitaji. Kuanzia hivi sasa, sahau kama ulikuwa na rafiki anaitwa Mkolea. Sahau kila kitu. Na popote tutakapoonana, mimi na wewe ni maadui. Pete nitaitafuta kimpango wangu na wewe tafuta kimpango wako. Nadhani umenielewa. Pumbavu na nusu. Kifo chako kitafata kama nilivyomuondoa Kunambi. Jinga kabisa.
Unajua babe, siku hizi sikuelewi kabisa. Yaani umekuwa ni mtu ambaye haunipatii muda wako kabisa. Sasa nashindwa kuelewa. Yaani nashindwa kukuelewa kabisa.
Shida sio mimi mpenzi wangu. Muda mwingi niko bize na kumtafuta kakaangu. Hilo ndo linalonifanya niwe bize. Lakini bila hivyo ningekuwa sambamba na wewe.
Naelewa. Naelewa. Lakini nilishakuambia kuhusu swala kaka yako. Nipatie muda. Alafu mimi nitajua cha kufanya. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi yaani nashindwa kukuelewa kabisa. Ipi maana yako? Hunipatie muda kama mpenzi wako. Eh? Hunitreat kama mpenzi wako. Asa unataka mimi nifanyaje?
Usijali mpenzi wangu. Mimi nitajitahidi kubalance muda wangu na nitatenga siku maalum ya kuwa na wewe. Lakini sio kwa sasa. Unajua kabisa sina ndugu mwingine tofauti na huyo kakaangu ambaye namtafuta kwa sasa. Amekuwa akinistress sana.
Nimekuelewa. Nahitaji unipatie muda wako baby. Nahitaji nikiwa nina stress wewe ndo uniliwaze. Eh? Nikifika nyumbani nimechoka, wewe ndo unipatie muda wako, unifariji na nini. Na masuala ya kaka yako, niko bega kwa bega na wewe. Nitahakikisha mpaka tunampata. Sawa babe?
Sawa, nimekuelewa kipenzi changu. Nitajitahidi kutenga muda ili nisikukwaze. Nitatafuta muda maalum wa kukaa na wewe. Nitatafuta pia muda wa kumtafuta kaka yangu. Nashukuru kupata bwana mwelewa kama wewe.
Nimefurahi kusikia hivyo. Okay, basi wacha mimi niende kwa sababu gari yangu nimepaki hapo mtaa wa pili. Baadaye nitarudi.
Nafurahi sana. Asante sana kipenzi changu. I love you.
Okay, see.
Habari yako mama?
Nzuri, ujambo?
Mimi si jambo na ni mzima wa afya. Mimi ni mgeni wa maeneo haya. Nilikuwa naulizia njia ya kwenda barabarani.
Nyosha hii barabara, usipinde kushoto wala kulia mpaka utakapoikuta barabara kubwa.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Haisam Hashim Sarum Kibindi.
Nashukuru kukufahamu. Mimi naitwa Bituri.
Nashukuru sana kukufahamu mama. Nikutakie jioni njema.
Karibu shoga yangu.
Asante. Na jipya.
Hii nini sasa shoga yangu?
Kuna kijana mpya kaingia mtaani. Kwa jinsi ninavyomuona ana mali. Atatusaidia kwa chuma ulete.
Mbona sioni chochote? Na inavyoonekana kama hana kimvuli huyu. Na picha halisi inavyoonyesha ni mtu aliyekufa miaka mingi sana. Sasa utachukuaje chuma ulete?
Eh? Unasema kweli?
Ndugu yangu, unatakiwa kuwa makini sana. Una uchawi mdogo sana. La si hivyo utapotea.
Sikubaliani nayo hiyo hali. Siamini. Ngoja nimfuatilie.
Kila la heri.
Messenger.
Wewe hakuna cha messenger. Wewe ndio sababu na mkolea mpaka leo hii tunaingia katika matatizo ambayo sisi wenyewe tulikopo tunaweza tukayatatua hapo awali.
Sasa mimi kosa langu ni lipi jamani? Eh? Kwa sababu kama maagizo yote nimeyatekeleza. Eh? Kama kafara nimemtoa mwanangu kafara. Nini sasa mnataka kutoka kwangu tena?
Nisikilize nikwambie Kikoti, najua jinsi ilivyo na najua nini kitakuja kutokea hapo mbele. Sasa basi, nitakachokifanya ni kutetea uhai wangu pamoja na familia yangu. Leo ndio mwisho wako.
Messenger. Mimi sioni kosa langu hapo. Kama mtu akufa ni mkolea, ndio alifanya makosa. Sasa mimi inanihusu nini tena hapo?
Babe, unakumbuka nilikuambia kuwa jambo lako ni jambo langu. Hivyo nimefanya jitihada na hivi sasa ninapokuambia nimefanikiwa kumpata kaka yako na location aliyekuwepo.
Baby, unasema kweli?
Yeah,
Jamani, mbona kama siamini?
ndio inabidi uamini.
Lakini ni kweli kakaangu au ni mtu ambaye umemtengeneza tu aje kuwa kama kakaangu ili utimize furaha yangu?
Kwa nini nifanye hivyo? Na wakati tayari nimeshakwambia jambo lako ni jambo langu. Nimepambana kadri ya uwezo wangu na nimefanikiwa kujua mahali ambapo alipo kaka yako, na nina uhakika ukifika utafurahi sana kumuona. Hivyo kwa sasa hivi unachotakiwa kukifanya, jiandae tuende mimi na wewe, mguu mosi mguu pili, mpaka kwa kaka yako.
Nashukuru kupata mume bora namuelewa kama wewe. Unajali furaha yangu, huzuni yangu.
Asante kwa kushukuru, lakini pia ni wajibu wangu, napaswa kufanya hivyo kwa mwanamke ninampenda. So let's go.
Baby.
Oh, Kunambi, nimefuata hiyo pete. Najua unajua kila kitu kuhusu hiyo pete.
Sikilize wewe. Mimi sio mjinga kama mwanzo. Najua leo na najua kesho pia. Na najua maana halisi ya hii pete. Na hii pete ni mali yangu. Hivyo basi, na naweza kuitumia kwa sasa. Siwezi kukupatia wewe pete.
Ah, ndio naona kinda la ndege sasa linaweza kuruka, na dhahiri anataka kushindana na mtu mzima. Sikiliza Kunambi, hauna uwezo wa kushindana na mimi hata kidogo.
Kwa wema tu na utulivu, nipatie hiyo pete niondoke.
Nisikilize wewe. Kama uliweza kumuua baba yangu, mimi huwezi ukaniua. Tambua mtoto wa nyoka ni nyoka zaidi ya nyoka. Hivyo basi nitakuonyesha mimi ni nani.
Oh, kumbe unajua kwamba nilihusika kwenye kifo cha babako? Vizuri. Sasa nikukumbushe kitu. Aina ya kifo kilichomkuta baba yako ndiyo aina ya hicho hicho kifo kinachokukuta wewe hivi sasa. Nipe hiyo pete.
Pete huwezi kupata. Sasa ngoja nikuonyeshe. Nyie ni kina nani?
Babe, kama nilivyokuambia, na huyu hapa ndio kaka yako.
Brother, unamaanisha mimi ni dadangu? Ina maana huyu ndio mama aliniambia kuwa na ndugu yangu wa kike. Nilikutafuta sana. Kweli leo hii nimeamini kuwa milima ikutani, binadamu tunakutana. Nilitumia nguvu kubwa sana kutafuta ndugu yangu usiku na mchana. Asante sana Mungu kwa kunikutanisha na dadangu leo.
Kunambi, huyo ndugu yako ambaye ulikuwa unamtafuta, huyu hapa alinipa jukumu la kumsaidia kumtafuta ndugu yake pia, kwa sababu na yeye alikuwa anakutafuta. Sasa leo nikaona ni vizuri niwakutanishe nyie wana ndugu wawili. Your brother.
Kaka.